Baada ya michezo hiyo, Young Africans inatarajia kuondoka kesho kuelekea kuondoka, yes, itakuwa ni Disemba 11 kuelekea kule Kongo kwa ajili ya mchezo dhidi ya TP Mazembe ambayo ilipoteza dhidi ya Al Hilal magoli 2-1 kwenye mchezo uliochezwa Jumapili. Al Hilal ambao kwa namna moja ama nyingine wameshinda michezo yote miwili, sasa wanaongoza kundi wakiwa na alama 6, halafu MC Alger kwenye nafasi ya pili wakiwa na alama takribani 4 baada ya kutoa sare na TP Mazembe, alafu TP Mazembe ana alama 1. Young Africans hana alama katika kundi A. Sasa wanaenda kuifata TP Mazembe ambapo tunafahamu Disemba 14 itakuwa ni Jumamosi hii, yes. Ambapo Yanga itashuka dimbani, mechi ambayo inatajwa kuchezwa majira saa 10. Kitu ambacho Yanga kwa sasa wanatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba wanajipanga zaidi.